Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa support kwenye timu yao leo hii, ambapo mnyama Simba anamkaribisha Wydad Athletic Club ya kule nchini Morocco kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, na timu zote mbili zikiwa hazina hali nzuri kwenye kundi ambalo ASEC Mimosas anaongoza. Simba mpaka hivi sasa anaburuza mkia akiwa na alama 2, lakini Wydad yeye akiwa na alama 3 ambazo alizipata kwa mnyama Simba kule nchini Morocco katika uwanja wa Marrakesh. Tuko hapa na Hassan, karibu tuzungumze naye atueleze namna ambavyo anautazama mchezo huo, lakini wao kama mashabiki wamejiandaaje kuhakikisha kwamba support ni kubwa kwa wachezaji wao ili kuleta morali ya kupata ushindi hii leo. Hassan, mambo vipi?
Mambo poa, mambo safi, kumekucha salama.
Kumekucha salama. Mambo yanaendaje?
Mambo freshi. Tumekuja katika uwanja wetu wa Taifa kama unavyoona hii asubuhi, tumejitokeza kuisupport Simba.
Mnakwenda kucheza mchezo mwingine ambao mnahitaji kupata alama 3. Kwako mchezo wa leo ni mchezo wa namna gani? Kuanzia nje ya uwanja mnavyojiandaa kama mashabiki, lakini pia kuzihitaji alama 3.
Nje ya uwanja tumejiandaa vizuri, ndani ya uwanja wachezaji na viongozi wamejiandaa vizuri, lakini mchezo hautakuwa rahisi, mchezo ni mgumu. Kila mtu anatafuta point 3. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba sisi tumejiandaa kushinda. Ila mchezo ni mgumu vibaya mno. Ila kushinda tutashinda, lakini sio magoli mengi sana, ni goli moja kama lile la kwao tu.
Lile la dakika za mwishoni kabisa.
Dakika za mwishoni, ila sisi tutawafunga hapa hapa kati. Hatufiki mwishoni wala katikati. Tutawafunga ila ni goli moja.
Wale la jioni bado linawauma sana.
Vibaya mno linatuma, kwani tufungwe goli wakati tulishawashika wale. Kama tuliwashika kwao dakika 94, hapa kwetu tutawafunga. Sababu wale nao wamekuja wamejipanga, nao wanataka point 3. Kushinda tutashinda na tumejiandaa vizuri, kushinda tutashinda, lakini mchezo mgumu.
Mchezo ni mgumu sana ukizingatia na namna ambavyo kundi lilivyo mpaka hivi sasa.
Mgumu kutokana na kundi lilivyo. Mgumu vibaya mno, ila tutashinda, tumejipanga. Simba tumejipanga, washabiki wamejipanga kushangilia timu yao kwa nguvu zote. Alafu vantage yetu tulioiona, tunacheza saa 10, wale saa 10 huwa hawatoki hapa kwa Mkapa.
Saa 10 huwa hawatoki.
Hawatoki, najua hili tunataka lipige mpaka mwenyewe wakome.
Mlisha kucheza nao hapa mkapata ushindi wa goli 1 kwenye mchezo ule wa robo finali. Na kule wakawafunga. Pengine hii inawapa taswira kwamba mnaweza kufanya lolote hapa mkiwa chini ya kocha Benchika ambaye ni kama amekuja kuibadilisha Simba sasa hivi iko ya tofauti.
Kwanza Benchika kaibadilisha Simba kiasi kikubwa sana. Tofauti na kipindi kile tunacheza hapa tulikuwa tuchezi mpira unaotakiwa, pasi hamna. Lakini Benchika kabadilisha timu, ina spidi, inapiga pasi, wanakaba. Zamani tulikuwa hatukabi. Katika mechi mbili tatu Benchika kabadilisha mpira wetu, umerudi mjini. Simba Sports Club ile tunayohitaji ndio imerudi.
Simba imerudi mjini.
Imerudi mjini kimpira wetu.
Ilikuwa mwituni.
Ilikuwa mwituni, kimpira wetu imerudi mjini. Sababu gani sasa hivi tunacheza mpira wetu huo tunautaka? Pasi zinapigwa, watu wanakaba, wakina Onana sasa hivi wanaonekana, wakati tutaka tumpoteze. Ayubu goalkeeper watu washaanza kumbeza, huyu hapa sasa hivi ndio goalkeeper wetu ambao tegemezi. Kwa maana hiyo Simba yetu ile tulikuwa tunaitaka imerudi mjini na tuna imani kubwa na Simba yetu, na kama hivi unaona watu tu washahamasika mechi hizi tatu mpaka ile ya ligi, watu wengi washaona mpira wetu umerudi. Kwa hiyo hamna shaka leo tunataka point 3.
Mnaingia kwa pressure mkiwa mnamkaribisha Wydad mkisema ni mchezo mgumu, au mnakwenda kwa kurelax kwa sababu tayari mna matumaini pengine ya kupata ushindi mkiwa nyumbani?
Mechi kama hii huwezi kujirelax wala huwezi kusema eti mpira mwepesi kama huu. Wale unaingia 40 for 30, nguvu nguvu, kazi kazi, lazima uhakikishe unawafunga hapa nyumbani. Kwa hiyo huwezi kuingia tu kilaini laini, wale nao ile ni timu kubwa, wanajua kubadilisha mbinu zozote sehemu yoyote ile, ugenini, nyumbani, huwa wanacheza mpira ule ule.
Malengo kwa sasa ni kucheza mechi mbili za nyumbani kupata alama 3. Unaiona Simba ikifanya hivyo kwenye mchezo huu dhidi ya Wydad, lakini pia mkimkaribisha Jwaneng huko baadaye.
Kwanza tuna hesabu ya pointi 6. Yaani ili tumejipanga, pointi 6 lazima zibaki hapa ili tupate nafasi. Atakaa huyu tutamfunga, atakuja mwingine naye tutamfunga, tupate pointi 6 nyumbani. Hilo lipo na linawezekana.
Mnamkosa Saido leo hii, lakini pia mnamkosa Putin. Kwenu nyie kama wana Simba kuna hofu yoyote? Saido tunafahamu amekuwa akianza kwenye kikosi cha Simba mara zote.
Kwa hilo wala hatuna shaka kwa kocha huyu, sababu kocha huyu anajua. Kesha waona wachezaji kwa muda mfupi, anajua nafasi ya Saido Akabe aikave nani, nafasi ya Putin aikave nani. Tutafanya vizuri na wachezaji watakuwa kwenye nafasi hizo watatumia vyema.
Kama vile kumepoa hivi Hasani, saa hizi mechi ni saa 10 lakini watu sio wengi. Unaona kweli kwa Mkapa mkija kuwaharas Wydad kama ambavyo mlifanya kwenye mchezo wa robo finali?
Sisi huwa hatupoi wala hatuboi. Yaani hapa dakika mbili tatu kuanzia saa 6 kwenda mbele utaona vurugu zetu hapa.
Mambo yatakuwa mengi.
Haya mambo yatakuwa, yani kwanza patakuwa pashikiki wala pakamatiki. Sasa hivi watu wanajipanga kujiandaa, kama unavyojua sasa hivi watu tiketi wananunua kwenye simu. Zamani mtu unaona vurugu humu uwanjani sababu anawahi kuja kununua tiketi. Sasa hivi tiketi mtu kashanunua kwenye simu, akija yeye, wewe subiri ifike saa 6 hapa kama utaona kupata shikika hapa.
Onyi hamna fungulia dogi leo.
Ah, si hatuna fungulia dogi. Sisi hatuna fungulia dogi. Sio mpaka mtu ununue jezi wewe uwanjani ushangilie. Si bure. Hatuna. Sisi tunalipa viingilio vyetu, tunakuja uwanjani na uwanja tutaujaza.
Shukrani sana.
Ah, asante.